Karibu katika mazungumzo haya, na leo ningependa nizungumze na kijana mmoja anayenitazama, na nataka nizungumzie swala zima la kijana na utumishi. Unajua maisha yanaenda kasi sana, na ujana ni kipindi ambacho mtu amezaliwa, ni hatua kutoka utotoni kwenda kwenye utu uzima. Kwa hiyo hatua ya katikati hapo ndio hatua ya ujana. Ametoka kwenye utoto anapita kwenda katika utu uzima. Kwa kipindi cha ujana ni kipindi ambacho ni kifupi sana, ni kipindi cha transition, na kipindi hiki kina uhitaji umakini mkubwa sana. Kuna watu wanasema hivi maneno ya mtaani na katika maisha ya kila siku, wanasema shida ya uzeeni ni matokeo ya matumizi mabaya ya ujanani. Maana yake nini? Kwamba kama umeutumia ujana wako vibaya, maana yake tayari umeandaa hatima mbaya ya maisha yako. Lakini pia Mungu amewaita vijana, anasema nimewaandikia vijana. Kwa hiyo jiuliza, okay, kwa nini amewaandikia vijana? Biblia inasema kwamba kwa sababu vijana wana nguvu. Kwa tunaona vijana ni kundi ambalo lina nguvu, na tunapozungumzia nguvu ni ule uwezo wa kufikiri, uwezo wa utendaji, uwezo wa kufanya mambo kwa wepesi mno. Ngoja nikupe mfano mmoja. Wakati mimi niliokoka mwaka 95, nilikuwa nakaribia miaka 95, nilikuwa na miaka 20 na micho bado niko, yani niko energetic kweli kweli. Nakumbuka nilikuwa yani kanisani hakuna kitu ambacho kitafanyika nisiwepo. Na nilikuwa nasikia raha kutumika. Na huwa wakati mwingine nakaa naanza kupata picha ile ya nyuma. Naangalia maisha ya nyuma, kuna mambo nilikuwa naweza kuyafanya. Sasa hivi sijazeeka, lakini sio kijana tena. Kama na miaka 50 ina maana sio kijana, natoka kwenye kundi la vijana na kwenda kwenye kimbilia kwa mtu mzima. Kuna vitu siwezi kukimbizana navyo. Kwa hiyo nataka niwashauri vijana kwamba ni vizuri kutumia nafasi hii ya ujana haswa katika swala zima la maisha ya utumishi. Sikiza, ngoja tuangalie andiko moja hapa. Nasema hivi katika Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 9. Yeremia sura ya kwanza, tuangalie Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 9. Kwa tuangalie hapa kwamba ni vizuri ukatumia huu wakati ulionao sasa hivi ambao una nguvu kumtumikia Mungu katika eneo alilokuitia. Na shida kubwa ambayo vijana wengi inawakuta sasa hivi, wanafikiria utumishi ni lazima upewe madhabahu, kwamba mchungaji wako akuite akwambie sasa bwana ubiri Jumapili. Enzi sisi wakati tunakuwa tulikuwa tunashindana. Nakumbuka tulikuwa sisi tunashindana kwamba ni nani analeta watu wengi kwa Yesu. Ni nani analeta watu wengi kwa Yesu. Kwa kila Jumapili na kila Jumamosi tunatoka tunaingia mtaani, tunaanza kuwashuhudia watu, tunawaambia habari za Yesu. Yeremia, tunawaambia habari za Yesu. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Yeremia sura ya kwanza, sorry, Yeremia sura ya kwanza, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 9. Anasema hivi, nitasoma tafsiri ya Kiswahili cha kisasa. Inasema hivi: yafuatayo ni maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani wa mji wa Anatothi katika nchi ya Benjamini. Neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Yeremia mnamo mwaka wa 13 wa utawala wa Yosia mwana wa Amoni, mfalme wa Yuda. Lilimjia tena wakati Yehoyakimu mwana wa Yosia alipokuwa mfalme wa Yuda. Yeremia aliendelea kupata neno la Mungu hadi mwisho wa mwaka wa 11 wa utawala Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda. Mnamo mwezi wa 5 wa mwaka huo watu wa Yeremia walipelekwa uhamishoni. Mungu aliniambia neno lake, kabla hujachukuliwa mimba mimi nalikujua, kabla hujazaliwa mimi nalikuweka wakfu, nilikuteua uwe nabii wa mataifa. Kuna Mungu anaanza anasema na Yeremia kwamba nimekuandaa wewe kijana, yaani wewe kabla hujazaliwa tayari kwa nimeshaweka kusudi. Na Mungu kabla hatujazaliwa tayari kila mmoja ameweka kusudi lake ndani yake. Sasa napozungumzia habari ya kijana na utumishi, nimesema vijana wengi wanafikiria utumishi ni lazima apewe madhabahu Jumapili ya ubiri. Hapana. Utumishi unaanzia pale katika eneo lako la kazi. Wewe ni kijana unauza matunda, wewe ni kijana unauza unafanya biashara za mtandaoni, wewe ni kijana umeajiriwa serikalini au kwenye sekta binafsi. Hiyo ndio nafasi yako, itumie kwa uaminifu wote kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Kristo Yesu. Na ni mtazamo mbaya ambao sasa hivi naona una kasi kubwa sana, kwamba watu wengi wanafikiria utumishi ni kwamba ni wale ambao watu ambao hawana ajira, wamechoka, sasa wanaenda kumtumikia Mungu sababu wamekosa ajira. No. Soma Biblia, angalia watumishi wengi kina Paulo walikuwa wanafanya shughuli zao. Yesu alipowaita kina Petro walikuwa wanafanya shughuli zao. Kwa kijana, anza kumtumikia Mungu katika eneo lako la kazi kwa uaminifu wote, kwa bidii, kwa juhudi, na kuacha ile notion kwamba sasa nafanya silipwi. Sikia, wewe fanya, Mungu atahusika na maisha yako. Wewe nikwambia, wakati nimeanza kumtumikia Mungu mwaka 2000, let's say mwaka 97, Living Water kabla haijazaliwa, haijatokea watu wakaiona, Living Water ilianzia mahali fulani. Nazungumzia maisha ya utumishi na kijana. Nataka nikupe mfano ya maisha yangu binafsi. Mwaka 97, kipindi hicho Apostle Ndegi tulikuwa tunamuita Mzee Ndegi kwa sababu alikuwa ni mzee wa kanisa. Tulikuwa tunakutana mahali fulani tunafanya ibada na baadhi ya vijana wengine. Tunafanya ibada, tukimaliza hapo tunaendelea shughuli zako. Kipindi hicho mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye kiwanda cha Kotex kama technician wa masuala ya printing. Nikafanya, nikaacha, nikajiajiri binafsi, nikawa nafanya biashara zangu za sokoni. Mwaka 2000, mwaka 99, Apostle Ndegi sasa hivi ambaye tulikuwa tunamuita Mzee Ndegi, akawa Mungu amesema naye kuhusu kuanzisha Living Water. Kwa tukaanza kumtumikia Mungu pamoja. Lakini tulikuwa tunaenda tunafanya shughuli zetu, tunakuja na kukutana maombi, tunaendelea. Na katika kumtumikia Mungu, hata mara moja kati yetu hamna ambaye alikuwa na wazo la kulipwa. Inaweza kutokea. Lakini nataka kuambia Mungu alihusika na maisha yetu katika njia tofauti sana. Sasa kama Mungu huyu alihusika na maisha yetu kipindi hicho, ina maana hata leo bado Mungu huyo anaweza kuhusika na maisha ya vijana wengi.
Kwa hiyo nikushauri kijana, mtumikie Mungu kwa moyo na Mungu atahusika na maisha yako. Ukisoma kitabu cha Mithali, tuangalie Mithali ile sura ya Mithali sura ile ya 20 kama sikosei. Tuangalie hapo Mithali sura ya 20. Mithali sura ya 20 mstari wa 29. 20, Mithali 20 mstari wa 29. Tuangalie hapo mara moja. Yako mengi ambayo tukazungumza, lakini najaribu kuangalia vitu ambavyo inaweza vikaweza kukusaidia kutoa hapo ulipo na kwenda hatua nyingine. Mithali sura ya 20 mstari wa 29. Anasema hivi: fahari ya vijana ni nguvu zao. Unaona? Fahari ya vijana ni nguvu zao. Hapo sikiliza, anasema hivi, uzuri wa vikongwe ni mvi za uzee. Maana yake nini? Vijana wana nguvu, kwa ndio fahari yao, wanajivunia, ni kitu ambacho wanaweza wakatoka wakakimbia wakaenda huku wakafanya hivi. Alafu wale vikongwe au kwa lugha nyingine wale wazee wanavunia nini? Mvi. Maana yake wana hekima. Sasa nikuulize kijana, kama umeutumia ujana wako wote bila kufanya jambo lolote lile, ukizeeka hiyo hekima unaitoa wapi? Unamshauri nini mwingine? Ili tuweze kuandaa hekima ambayo leo tunakwenda kwa viongozi wetu aidha wa kiroho au baba au babu kule kijijini, unakaa na kuhadisia, anakuhadisia maisha ambayo aliyaishi. Na haya ndio mara zote yanakuwa na impact, kwa sababu ni maisha ambayo ameyaishi, ni mambo ambayo ameyafanya. Lakini fahari ya kijana ni nguvu zake. Kijana, nikushauri, hizo nguvu zitumie kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Toka, nenda kawaambie watu habari za Yesu. Lakini pia hizo nguvu zitumie kwa ajili ya kujijenga kiuchumi. Wakati wa ujana ndio wakati pekee wa kujijenga kiuchumi, ndio wakati pekee wa kujijenga kifikra. Kama ni kijana unasoma, soma kweli kweli. Acha nyenje nyenje hizi za. Soma, huu ndio wakati wako wa kusoma. Unajua vijana wengi wanapoteza muda mwingi. Hamna kitu ambacho mimi kina nyuma. Unakuta vijana wengi, najua ni biashara za watu, lakini lazima niseme vijana wengi wako kwenye betting. Tumia muda wako katika kuwekeza katika maarifa. Huo ndio ushauri wangu. Tunapozungumzia utumishi, lazima tuzungumzie utumishi katika ufalme wa Mungu, lazima tuzungumzie utumishi katika maisha ya kawaida. Ufalme unahitaji fedha. Ufalme unahitaji vijana wenye ufahamu mpana. Ufalme unahitaji vijana ambao wana exposure. Kwa hiyo lazima ukubali kuwekeza katika nini? Katika ufahamu. Soma. Lakini wekeza katika biashara. Ukiamua kufanya biashara, fanya kweli kweli. Sababu wewe ndio kijana ambao taifa linakutegemea. Wewe ndio kijana ambao ufalme wa Mungu unakuangalia. Kwa hiyo hao ndio nataka nizungumze leo kwa mchana wa leo kwamba kijana na utumishi, wewe fahari yako ni nguvu zako. Lakini matumizi mabaya ya ujana, my friend, unaandaa shimo wakati wa uzeeni. Usije kusumbua watoto kuambia unajua nimekusomesha. Huo ni wajibu wako, ulikuwa ni wajibu wako kusomesha. Kumsomesha ili aje kukusaidia. Anakusaidia kwa sababu ni mapenzi yake tu, ameona ni baba, ana wajibu kusaidia, lakini sio umemsomesha kama umewekeza kwamba kesho aje kusaidia. Ulimsomesha kwa sababu ni wajibu wako. Na wewe kama kijana, fanya kazi, andaa maisha yako ya baadaye. Invest your future, sababu sasa hivi bado una nguvu. Kwa vijana, tuchangamkie fursa, tutumike kweli kweli, tuandae maisha yetu ya baadaye, tuinvest, fanye investment kwa sababu ya future yetu. Hello, Mungu awabariki sana. Asante sana. Naitwa Apostle Mnemwa, mchungaji wa kanisa la Living Water Kibaha. Karibu sana. Tunapatikana kila Jumapili saa 3:30 asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana, au siku ya Alhamisi saa 10 na nusu jioni hadi saa 12 na nusu jioni tunajifunza neno la Mungu. Kwa hiyo kijana, njoo upate maarifa ya kimungu yabadilishe maisha yako, uanze kuona katika mtazamo wa Kristo, uanze kuona fursa ambazo Kristo